Williams Uchizi Vunga mapema kabisa, shabiki maarufu wa klabu ya soka ya Simba amefika hapa. Williams Uchizi Vunga.
Ndugu yangu wa damu nimekuja kumpa hongera.
Sasa wewe mwenyewe mnapiga vya bure, wewe mwenyewe unavipenda umekuja.
Nimetea t-shirt yake, hii t-shirt yake. Aliniambia bwana nikija Tanzania niandalie t-shirt. Kwa hiyo nimekuja kumwandalia t-shirt yake. Mimi leo nimekuja kuchukua tu vinywaji hapa, nitarudi kuangalia mechi kwenye TV kwa sababu kama nitabaki Benjamin Mkapa, usalama wangu nahisi utakuwa ni mdogo.
Kwa nini? Usalama upo baka. Usalama upo kutosha kaka.
Kwa sababu mimi ni mnufaikaji wa matokeo ya aina yoyote atakayotokea leo. Yanga akifungwa mimi nafurahi, Striker akishinda mimi nafurahi. Kwa hiyo sasa naweza nikazidisha furaha kwa adui. Unajua adui siku zote hawezi kuruhusu wewe ufurahi mbele yake. Naogopa kungolewa meno.
Sasa kwa nini uandike t-shirt yako Uchizi Vunga nyuma?
Ndugu yangu wa damu.
Ndugu yako ni Yanga, ndugu yangu wewe.
Ndugu yangu Uchizi Vunga ni ndugu yangu wa damu. Pia naandika jina kutokana na mtu ambaye ananifurahisha kwenye mpira. Tumemwona Uchizi Vunga ametuonyesha ni namna gani kiungo anatakiwa acheze, kiungo wa ushambuliaji. Ndio maana nikasema hapa kaka anabandika. Mimi siandiki wajinga wajinga hapa.
Sema mashabiki wenzenu wanapendwa vibaya mno, wamelipiwa. Wamelipiwa, wanapendwa.
Hawapendwi. Wangekuwa wanapendwa wangelipiwa ligi. Inakuwa ni ajabu kumuona Uchizi Vunga iwe bure, kuiona Namungo, kuiona KMC kicheza iwe na hela. Kama bosi anaonesha kwamba anawajali na kuwathamini, afanye ligi kuu iwe bure, kimataifa ndio iwe na hela, kwa sababu kumuona Uchizi Vunga ambaye unamuona kwa mwaka mara moja sio rahisi sana, awafanyie bure hata kwenye mechi zao.
Inshallah unaomba Yanga ashinde ngapi?
Mimi msiba unaanzwa na mfiwa, wengine wanakuja kama waombolezaji. Mimi siku ya leo nimekuja kama kuomboleza vile.
Kwa inshallah Yanga ashinde ngapi?
Afungwe.
Eh?
Afungwe mbili.
Afu.
Afungwe mbili. Ndio dua yangu kwa siku ya leo. Naomba afungwe mbili. Tunataka mwakilishi wa taifa, wawakilishi hawage wanne. Mwakilishi wa taifa anakuwa ni mmoja, kama vile alivyokuwa shujaa. Kama Daudi alivyompiga Goliath, alikuwa ni Daudi, hawakuwa wakina Daudi. Kwa hiyo tunaomba leo shujaa, tunataka kwenye mechi hizi, mimi furaha yangu ni kumuona Simba anabakia peke yake kwenye mechi hizi za kimataifa.
Hiyo sasa husda. Una husda.
Sio usda.
Hiyo ni husda.
Kaka, mpira, mpira, dumita pativu.
Penda apate watu kinachoipenda nafsi yako.
Mpira, mpira kaka, dumita pativu, mpira la dumita pativu ndio linafanya wana Simba tutambe, na tunaona kabisa wamemtoa kocha mbuzi wa kafara kaka. Shida ipo kwa upande wa wachezaji. Wachezaji wameficha kivuli, wameficha kivuli, inaonyesha sasa hivi Yanga shida ipo kwa kocha, lakini shida kubwa ni kwa upande wa wachezaji. Kwa hiyo tatizo la Yanga, wachezaji wamepunguza kiwango.
Asante sana.
Asante pia.